Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelya akikagua miradi mbalimbali ya madaraja, shule na soko, miradi ambayo Rais Samia amemwaga mabilioni ya fedha. Amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mabadiliko makubwa katika Manispaa ya Temeke. Akiendelea kutoa ufafanuzi wa miradi hiyo, Mkurugenzi Mabelya ameyasema haya.
Tuko shule ya sekondari ya Dovya ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta kiasi cha shilingi milioni 620, lakini halmashauri ya manispaa ya Temeke imeongeza kiasi cha shilingi milioni 500 kupitia mapato ya ndani ili kumuunga mkono katika juhudi zake za kuboresha sekta ya elimu. Hali ya mradi kama inavyoonekana, tuko kwenye hatua ya umaliziaji wa madarasa 16. Mradi una madarasa 32 na tunaamini kwa yote pamoja yakikamilika, si chini ya wanafunzi 1500 wataingia wa kata ya Chamazi. Na kata ya Chamazi katika kata zetu zote 23 ni kata kubwa yenye wananchi wengi, kwa hiyo ina wanafunzi wengi pia. Tunatumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa katika miaka yake miwili kuna jambo ambalo wanachamazi na wanatemeke wanajivunia, ni kuwa na shule ya kwanza ya ghorofa. Kata hii haikuwa na shule ya ghorofa, kwa hiyo hii ni zawadi kwa wananchi wa Chamazi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hivyo niwaombe tuendelee kumuunga mkono, lakini pia tuendelee kumwombea heri katika uongozi wake. Tunaendelea kushuhudia mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na huu ni mradi mwingine mkubwa ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke, soko la Zakhem. Ni soko ambalo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.483. Ni soko ambalo ukiliona liko katika hatua za umaliziaji. Frames hizo ziko 150, lakini hapa katikati ni eneo la vizimba ambapo kutakuwa na vizimba 136. Ni soko ambalo kwa Mbagala litakuwa na manufaa makubwa. Wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wakijishughulisha biashara ndogo ndogo maeneo mbalimbali barabarani, soko hili liko mwisho. Litakapokamilika kwa kiasi kikubwa, wafanyabiashara wengi wataingia ndani ya soko hili. Soko hili ni la kisasa kabisa, na nitoe rai kwa wafanyabiashara kulitunza na kuhakikisha miundombinu ya soko hili inadumu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili, na kwa kuwajali wananchi wa Mbagala, kuwajali wananchi wa manispaa ya Temeke, ndio maana tunaona ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka miwili, miradi mikubwa kama soko hili unaenda kukamilika. Soko hili tunatarajia litakamilika katikati ya mwezi wa 4. Wafanyabiashara ambao walikuwepo, lakini wafanyabiashara ambao watapangwa upya ndani ya soko hili wajiandae. Na nitoe rai kwamba upatikanaji wa vizimba utakuwa ni wa haki, hakuna rushwa na hakuna mtu ambaye atapendelewa. Kila mmoja atapata kizimba kwa haki na upatikanaji wa vizimba utakuwa ni wa uwazi. Haya ni maendeleo mengine ambayo tunashuhudia ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa vitendo. Hapa tulipo ni daraja la Kijichi, maeneo ya Mission, ambapo daraja hili hapo awali lilikuwa halipitiki, wananchi walikuwa hawawezi kupita na lilipelekea pia kupoteza maisha ya wananchi. Ajali ilishawahi kutokea miaka ya nyuma, gari likabebwa na maji kutokana na mto huu kutokuwa na daraja. Lakini ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Rais amefanya, tunashuhudia ujenzi uko mwisho, na kiasi cha fedha ambacho kimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais ni bilioni 1.3, na utaona maboresho yaliyofanyika. Daraja la awali lilikuwa ni fupi kabisa, lakini daraja hili sasa ni refu kiasi cha mita 4 kuja juu. Uwezeshaji wa shughuli za kila siku za wananchi kibiashara, lakini na huduma za jamii kutoka sehemu moja kwenda nyingine zinaendelea vizuri. Kwa hivyo tunampongeza na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ahadi zake kwa vitendo. Daraja hili litakuwa mkombozi kibiashara na kiuchumi kwa ujumla. Tuko hapa tumekuja kushuhudia maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unaona kuna daraja hili jipya, lakini kuna daraja hili ambalo mlikuwa mkitumia siku zote.
Yaani kwa kweli mimi napenda kumpongeza sana Rais Samia, maana hili daraja niliposimama hili ndo tulikuwa tunatembelea, lakini kwa sasa hili daraja aliyotuwekea hili jipya hili, kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Ndiyo, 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 safi kabisa.
Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumtia nguvu na amani.
Amina. Wananchi wa huku wanasemaje wakiona namna hii?
Yaani kwa kweli wananchi wa huku wanashukuru sana mama yetu kutuangalia katika Kilungule yetu hii.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli tunamshukuru sana.
Nimehamia Kilungule 1999 mwezi wa 12 tarehe 25.
Sawa.
Bado porini kabisa huko. Na mazingira yalikuwa magumu kweli kweli. Mvua ikinyesha wa Kilungule Kilungule, Wabuza Abuza, hakuna mawasiliano. Lakini kwa leo hii tunashukuru miundombinu tumetengenezewa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipata barabara, tulipata daraja. Kwa hiyo kwa sisi ni usalama. Kwa watoto wetu wanaenda shule pamoja na sisi wenyewe wazazi.
Miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni miaka ambayo inadhihirisha maendeleo makubwa ambayo tumeyapiga ndani ya manispaa yetu. Hapa tuko kwenye daraja la Nzasa Kilungule. Ni daraja ambalo utekelezaji wake umeanza kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Na hii ni uthibitisho pia kwamba Temeke inaendelea kufunguka. Eneo hili lilikuwa halipitiki. Wananchi wa eneo hili walikuwa wakipata msiba upande wa pili hawawezi kwenda, na hivyo ilikuwa ni adha kubwa. Kwa tunaona maendeleo makubwa ambayo yamepigwa na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.